الحمد لله رب العالمين يا رب، كفاني فخرا أن أكون لك عبدا، وكفاني عزا أن تكون لي ربا، ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن سيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله مالك الملك وملك الملوك. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله. Ndugu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma mawdu'u khutbatina al-yawma عنوانها يقول فتنة المال. Imma maudhui ya khutba yetu ya leo anwani yake inasema fitna ya mali, mtihani wa mali. Naam ayuha almuslim, inna almala fitnatun. Elewa ya kwamba ndugu Muislam, hakika ya mali ni fitna. Imekuja hadithi sahihi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iliyopokelewa na Imamu Tirmidhi, hadithi inayopatikana katika Riyadhus Salihin, ambayo ni ta'liqi ya Imamu Albani, pia ni ta'liqu ya Imamu Muhammad Salih Al-Uthaymeen. Hadithi inayosema inna likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almalu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika kila umma ulipewa mtihani, na mtihani mkubwa uliopewa ummati wangu huu ni fitna ya mali, ni mtihani wa mali. Anathibitisha Mwenyezi Mungu kauli ya mtume wake katika Suratu Taghabun pale aliposema innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun adhim, hakika ya mali zenu na watoto wenu ni mtihani, na ni fitna kubwa kabisa, na Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye malipo yaliyokuwa makubwa. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Munafiqun anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Enyi mlioamini, msije kushughulishwa na mali zenu na watoto wenu mkaacha dhikri ya Mwenyezi Mungu, ibada kamili ya Mwenyezi Mungu, mambo yote yanayohusiana na Mwenyezi Mungu. Na mwenye kufanya hivyo akashughulika na mali yake na watoto wake, akawa amempa Mwenyezi Mungu asilimia ndogo, basi elewa ya kwamba hao ndio watakaopata hasara. Ndugu Waislamu, almalu ni'ma walakinahu rubbama yatahawalu ila fitna. Naam, mali ni neema. Baadhi ya maulama wanasema mali si katika neema kubwa kubwa za Mwenyezi Mungu, bali ni katika zile neema ndogo ndogo. Wakasema neema kubwa kabisa katika neema za Mwenyezi Mungu juu yetu sisi ni'matul islami wal imani wal Qur'an, ni kitendo kile ambacho Mwenyezi Mungu kukujalia wewe kuukubali Uislamu na kuwa mwenye imani za dhati na kuipenda Qur'ani na kuikubali na kumfata Mtume Muhammad. Hiyo ndiyo neema kuu kuliko neema zote. Ndugu Islam, Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-Fajri, watuhibbuna almala hubban jamma, na nyinyi wanadamu kawaida yenu hupenda sana mali, hubban jamman, mapenzi yaliyokuwa makubwa kabisa. Lakini akapiga mifano zilizokuwa nyingi ndani ya Qur'ani tukufu katika kuiponda mali na kuonyesha ya kwamba si chochote wala si lolote. Twende katika Suratul Kahfi, sikiliza nini anasema Mwenyezi Mungu: almalu walbanuna zinatul hayati dunya والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Mali na watoto si chochote wala si lolote, ni mapambo tu ya hapa duniani. Bimaana akhira, mali na watoto hawatokuwa na nafasi ya aina yeyote. Ibrahim alayhi salam alipokuwa anamwomba Mwenyezi Mungu dua zilizokuwa nyingi kabisa, katika surati Shuara Mwenyezi Mungu ananukuu maombi ya nabii wake Ibrahim, anasema wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun, na wala usinifedheheshe siku ambayo wanadamu watafufuliwa. Ni siku ya Kiyama, siku ambayo mali wala watoto hawatakuwa na nafasi aina yoyote. Mshindi na mwenye kufaulu na mwenye kupita katika kizingiti cha Mwenyezi Mungu siku hiyo, illa man ata Allah biqalbin salim, yule ambaye atakuja na kwa Mwenyezi Mungu akiwa ana moyo uliosalimika, moyo uliojaa taqwa, moyo uliojaa taa, uliotakasika na maovu na machafu. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi Waislamu tuwe wafanyakazi na wenye kutafuta duniani hapa, lakini kwa mujibu wa tafsiri za maulama wakubwa walipokuwa wakitafsiri aya hii inayopatikana katika Suratul Qasas, Waislamu wa zama hizi wanaitumia kinyume na vile alivyoagiza Mwenyezi Mungu. Twende katika Suratul Qasas, sikiliza Mwenyezi Mungu anavyosema.
Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi al-fasada fil ardi innahu la yuhibbu al-mufsidin. Wabtaghi, fanya juhudi za hali ya juu katika kutafuta kutokana na kile alichokupa Mwenyezi Mungu. Fanya juhudi za hali ya juu katika kutafuta ad-dar al-akhirah, maisha mazuri yenye kudumu ya akhira. Kisha akasema wala tansa nasibaka min ad-dunya, wala usije kusahau bahati yako hapa duniani. Kwa mujibu aya hii, Mwenyezi Mungu anatukataza kufanya ibada masaa 24 pasina kuhangaika kutafuta riziki. Lakini pamoja na hayo, mwanzo wa aya anasema akhera uipe 70% na dunia uipe 30%. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, tumia kila alichokupa Mwenyezi Mungu, iwe nguvu zako, mali yako, kauli yako, kila jambo lile kwa ajili ya kupata nyumba nzuri ya akhira. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, usije ukajishughulisha na akhira ukasahau kutafuta riziki ukawa omba omba. Pia usisahau bahati yako hapa duniani. Pamoja na hayo, katika kutafuta kwako, kama mambo yatakunyokea, wa ahsin, basi kuwa mwema kwa watu, kama ahsana Allahu ilaika, kama Mwenyezi Mungu alivyokufanyia ihsani. Ndugu Waislamu, katika suratu Ali Imran Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث. Wamepambiwa watu kutokana na kupenda matamanio ya wanawake, watoto, mali. Alqanatir almuqantara, aldhahabu, alfidda, yote haya ni jamii ya mali. Wanyama kwa wingi ni jamii ya mali. Lakini Mwenyezi Mungu akaja kuviponda vyote akasema dhalika mata'ul hayati dunya, haya yote ni starehe ndogo tu ya hapa duniani. Wallahu indahu husnul maab, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye marejeo yaliyo mazuri kabisa. Ndugu zangu Waislamu, mali ni fitna. Kuonyesha kwamba mali ni fitna, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliambiwa na Mwenyezi Mungu, ukihitaji mali nitakugeuzia milima miwili ya Maka na Madina kuwa mali, alafu wewe Muhammad ndio utakayekuwa bilionea katika dunia hii. Lakini akasema la, hapana ewe Mwenyezi Mungu, bal ajuu yawman faadhkuruka wa ashba'u yawman faashkuruka, niache katika hali hii ya kawaida, nikae na njaa siku moja ili nikukumbuke vizuri, na nikishiba siku ya pili nikushukuru vizuri. Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahshurni fi zumrati almasakin. Ewe Mwenyezi Mungu, nijalie niishi hapa duniani nikiwa maskini, nifishe nikiwa maskini, siku ya kiyama nifufue katika kundi la maskini. Ni Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Ndugu Waislamu, katika hadithi iliyokuwa sahihi kabisa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yadkhulu aljannata alfuqara'u qabla alaghniyai bi 500 am. Siku ya kiyama maskini watatangulia kuingia peponi kabla ya matajiri kwa miaka 500. Katika Suratul Hajj anaelezea masiku mbele ya Mwenyezi Mungu akasema, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'iduna, na siku moja kwenu nyinyi kwa Mwenyezi Mungu ni sawa na siku 1000.
Miaka 500 wale matajiri ambao wameokoka na adhabu ya moto sasa wanataka wapelekwe peponi. Katika hadithi nyingine inayopatikana katika Jami'ul Bayan ya Albani inayosema ya kwamba wasahibul jiddi mahbusuna, na matajiri watafungiwa sehemu kwanza, maskini waende wakatese peponi. Baada ya miaka 500 ndipo watakapoletwa na wao kama wanastahiki kuingia peponi. Ndugu Waislamu, twende katika Suratu Tauba. Sikiliza nini anachosema Mwenyezi Mungu kuhusiana na mali, na anawazindua wapenda mali, mimi na wewe. Anasema wala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fi dunya watazhaqa anfusuhum wa hum kafiruna. Wala usishangazwe, usivutiwe na wingi wa mali zao wenye mali hapa duniani, wala wingi wa watoto wao. Lengo la Mwenyezi Mungu katika kuwapa hizo mali, anataka kuwaadhibu hapa duniani, wafe hali ya kuwa makafiri, siku ya Kiyama waungua kikweli kweli. Naam, almalu idha kathura yusbihu alabdu abdan lilmali. Mali itakapokithiri ikawa nyingi mno, basi mtu wakati huo anakuwa mwenye kuabudia mali. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matajiri amewaita hapa duniani wawakilishi wa Mungu. Mwakilishi wa Mungu ni tajiri hapa duniani. Katika hadithi al-Qudsiya aliposema al-aghniya'u wukulai wal-fuqara'u iyali fa idha bakhila ukulai wukulai ala iyali qasamtuhum wala ubali. Matajiri ni wakilishi wangu mimi hapa duniani, na maskini ni watoto wangu mimi hapa duniani. Pindi wawakilishi wangu watakapofanya ubakhili kwa watoto wangu, nitawagawanya gawanya na wala sitojali. Ndugu Waislamu, asilimia 99.9 ya matajiri wa Kiislamu wana mtihani wa hali ya juu katika mali alizowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataka nikwambieni kwamba mali ni mtihani. Ndani ya Qur'ani kuna aya zinazosema ya kwamba mtu mwenye kumjua tajiri kisha hakumhimiza kutoa sadaka ataingizwa motoni siku ya Kiyama. Fama baluka bisahibil mal, itakuwaje yule mwenye mali mwenyewe? Yani wewe mpambe, ikiwa huyu bosi wako hukuwa mwenye kumhimiza kutoa sadaka na zaka na kujitolea katika kheri zilizokuwa nyingi katika njia ya Mwenyezi Mungu, wewe kwanza unaunguzwa kabla ya yeye. Si maneno yangu, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sote tunafahamu hizo aya, na hazipatikani katika juzuu ya 29 wala 28, ni katika juzuu ya kwanza, juzuu amma. Twende katika Suratul Fajri, sikiliza nini anasema Mwenyezi Mungu: watuhibbuna almala hubban jamma kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Aya ya mwanzo kabla aya hii Mwenyezi Mungu anasema kalla bal la tukrimuna alyatim, si hivyo kawaida yenu nyinyi hamtaki kukirimu mayatima. Tajiri katika matajiri unawafahamu wangapi waliojenga nyumba kubwa ya kimataifa akahifadhi humo mayatima ili siku ya kiyama wamokoe na adhabu ya Mwenyezi Mungu? Utawahisabu watatu hawafiki, lakini wanashindania kujenga majumba ya kimataifa kwa ajili ya vitega uchumi. Alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamuna. Mmedanganyika na kutaka uwingi wa kutafuta mali hapa duniani, mkaghafilika na suala zima la akhera, mpaka umauti ukawafikia ghafla ghafla, mkajikuta tayari mmeingia kaburini. Kalla Sio hivyo, saufa taalamuna, mtakuja kujua adhabu za Mungu humu ndani ya kaburi. Thumma, kisha, saufa taalamuna, mtakuja kujua adhabu yenyewe ya Jahannam baada ya kufufuliwa. Angalia mwisho wa aya hii, anasema thumma latusalunna yawmaidhin anin naim, kisha mtaulizwa siku hiyo ya Kiyama juu ya neema alizokupeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, kalla bal la tukrimuna alyatim, hamtaki kukirimu mayatima. Wala tahadhuna ala ta'amil miskin. Kama unajua lugha ya Kiarabu, tahadhuna, hamhimizani nyinyi kwa nyinyi katika kuwalisha maskini. Katika Suratu Nisai inakuja aya inaiunga mkono aya hii inayosema la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna kheri vikao vingi wanavyokaa vya kupanga bajeti zao, biashara zao, mambo yao, ila vikao vyenye kheri tu. Istithna inakuja kwa mambo matatu, isipokuwa kikao ambacho ndani yake illa man amara bisadaqa, kikao ambacho ndani yake wanaamrishana kutoa sadaka. Ndugu Waislamu, katika suratu Al-Maun, araaita alladhi yukadhibu biddin, anaelezea Mwenyezi Mungu ya kwamba usipomhimiza mwenye mali kutoa mali yake, nawe unahesabiwa mwenye kukadhibisha dini. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin, wala hawahimizi matajiri kuwasaidia maskini. Achana na zote hizi zile aya zinazoonyesha sasa unaingia motoni kwa sababu ya kutohimiza kwako. Wewe ni mlala hoi, lakini kwa sababu ya kutohimiza unaenda motoni. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Al-Mudaththir, anapoelezea kikundi cha watu watakaopelekwa katika moto wa Saqar, wanaulizwa kwa nini mmeingia katika Saqar, wanaelezea makosa yao hapa duniani. Anil mujrimina ma salakakum fi saqar, kipi kilichowafanya kuingia ndani ya moto wa Saqar? Nini wanajibu? Qalu lam nakum minal musallina, watasema duniani hatukuwa wenye kuswali. 90% ya matajiri wa hapa duniani hawasimamishi swala. Wala lam nakum minal musallina walam nakun nut'imu almiskin, duniani tulikuwa hatuwalishi maskini. Duniani tulikuwa tunafanya ubakhili kusaidia maskini, ndio sababu ya kuingia kwetu sisi motoni. Ndugu Waislamu, katika Suratul Haqa, atakapokabidhiwa kitabu chake kwa mkono wa kulia, fayaqulu, atasema siku hiyo, ya laitani, ole wangu, ole wangu, lam uta kitabia, bora nisingepewa hichi kitabu. Walam adri ma hisabia, bora nisingejua mahisabu haya niliyoletewa leo. Ya laitaha kanat alqadhiya, bora ningehukumiwa haraka tu, kama kuangamizwa niangamizwe nipumzike. Ma aghna anni maliya, mali yangu leo haina tena msaada kunisaidia. Halaka anni sultaniya, cheo changu leo kimeangamia, mimi ni sawa na watu wa kawaida duniani. Nilikuwa naitwa mzee wakati ni kijana mdogo. Mungu anasemaje? Khudhuhu faghulluhu, mchukueni na mfungeni. Thumma aljahima salluhu, kisha mpelekeni katika moto wa jahim. Thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu, kisha kwa kutumia mnyororo yenye dhiraa 70 mburuzeni na mfungeni kumwelekea katika moto wa jahim. Kosa lake la kwanza, innahu kana la yu'minu billahi alazim, duniani alikuwa hamwamini Mwenyezi Mungu mtukufu. Unaweza ukashangaa, ni Muislamu wa jina lakini hamwamini Mungu. Lau kama angelikuwa anamwamini angekuwa mtu wa kheri. Kitu cha kwanza, wala yahuddu ala ta'amil miskin, alikuwa hahimizi kuwalisha maskini, hahimizi.
Si kwamba alikuwa hatoi, Mungu anakubali kama alikuwa hana. Kwa kuwa alikuwa ni mpambe, basi alishindwa kumhimiza kusaidia watu, na Waswahili wanasema wapambe nuksi. Ndugu Waislamu, lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atofautishe baina ya hisabu ya maskini na tajiri. Hadithi niliyotangulia kusoma mbele yenu, maskini watawahi kuingia peponi kabla ya matajiri kwa miaka 500. Unafikiri walikuwa wanafanyaje? Mahisabu yao ni mengi, kesi ziko nyingi. Kwa nani? Rafi'u samai bila amad, kwa yule aliyenyanyua mbingu pasina nguzo. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamponda mtu ambaye anapenda mali na kazi yake kukusanya mali. Anasema wailul likulli humazatin lumaza, ole wao wenye kusengenya watu. Alladhi jamaa malan wa addada. Sifa yao ya kwanza baada ya usengenyaji ni wale ambao wao wanakusanya tu. Akipata 100 anasema nikipata 200 nitafanya mambo makubwa. Akipata 200 anasema bora zifike 500, lakini haangalii Mungu na Mtume wana haki maalum katika mali yake. Yahsabu anna malahu akhladah, anafikiri kwamba duniani ataishi milele, atadumu kwa sababu ya wingi wa mali aliyokuwa nao. Kalla, sio hivyo bwana mkubwa, unajidanganya. La yumbadhanna fil hutama wama adraka mal hutama narullahi almuqada. Katika aya hii pia anasema atawaingiza motoni matajiri. Naam, nakubaliana na msemo wa Kiswahili unaosema tajiri kuingia peponi basi ni sawa na ngamia kupita katika tundu la sindano. Ndugu Waislamu, maskini mmoja miongoni mwa maskini katika zama za Mtume Muhammad alikuwa anaitwa Thalabatu ibn Hatib. Alikuwa akimsumbua Mtume wa Mwenyezi Mungu katika kutaka mali sana kwa wingi kabisa. Kila asubuhi anakuja kwa Mtume anamwambia, ya Rasulullah, ud'u Allah li an yarzuqani mala, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, niombee Mwenyezi Mungu aniruzuku mimi mali. Lakini Mtume akawa kama hamsikii. Thalaba kila siku mwimbo ule ule. Mtume anamwambia, ala tarda an takuna kamithli, hupendi kuwa kama mimi? Imekuja hadithi katika Riyadhu Salihin iliyosahihishwa na Imamu Albani inayosema ya kwamba amekuja mtu kwa Mtume kamwambia, ya Rasulullah, inni uhibbuka, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi ninakupenda wewe kikweli kweli. Mtume akamwambia, undhur ma taqulu, tafakari vizuri neno hili ulilolisema. Kwa sababu gani? Akasema, alfaqru asra'u ila man yuhibbuni min as-sayli ila muntahahu, mtu ambaye kweli itathibiti ananipenda mimi mno, basi umaskini lazima umkimbilie kama maji ya mafuriko yanavyokimbia. Kama unanipenda kweli bana, wewe una imani, anayenipenda mimi hawezi kuwa na mali. Hadithi iliyosahihishwa na Albani. Yule bwana anamsumbua Mtume, niombee mali. Siku ya tatu anasema, wallahi naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, la in atani malan, akinipa Mwenyezi Mungu mali, la asaddaqanna wa akunanna min as-salihina, nitakuwa mwenye kutoa sadaka kwa wingi, nitakuwa mtu mwema kabisa. Habibullahi Muhammad ananyanyua mikono miwili kuelekea mbinguni, anasema, Allahumma urzuq Thalabata malan, ewe Mwenyezi Mungu mruzuku Thalaba mali. Kipi kilichotokea? Wito wa Mtume Muhammad ulipokelewa baada ya muda gani? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Ayuha almuslimun, sur'ana mastajaba Allahu du'a nabiyhi Muhammad, haraka mno dua ya Mtume Muhammad imekubalika. Thalaba alikuwa ni mtu wa pili katika Hijazi yote ya Kiarabu ile kwa mali, kwa kuwa mali zao hazikuwa kama mali tunazomiliki hivi sasa katika dunia hivi sasa. Mali walikuwa wakimiliki wanyama na mashamba kwa wingi. Thalaba wanyama Kuanzia ngamia mpaka ng'ombe mpaka mbuzi mpaka kondoo, ikawa ni kero katika mji wa Mtume Muhammad Madina. Ilibidi Thalaba ahame katika ule mji kwa ajili ya mali yake, na akaenda nje ya mji kuanzisha mji wake. Naam, sikiliza vizuri mtihani huu uliomkuta bwana Thalaba, ambaye baadhi ya watu walikuwa wanamuita Hamamatul Masjid. Kabla hajawa matajiri alikuwa anaitwa njiwa wa msikiti. Anafika msikitini kabla ya Bilal ibn Rabah muadhini mwenyewe. Ndugu Waislamu, imeshuka aya katika Suratu Tauba inayoamrisha kutoa zaka kwa matajiri wa Kiislamu, ambao wallahi alazim nina uhakika 60% zaka yenyewe baadhi yao hawaitoi kama inavyotakiwa. Akipiga mahesabu kwa mwaka anatakiwa atoe zaka milioni 200, ataona ni nyingi mno kutoka, atatoa 100 nyingine anabana. Lakini Mwenyezi Mungu anasema ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Mmoja katika maulama wa Kiislamu anasema zaka zao hazikubaliki pia. Alipoulizwa kwa nini, akasema kawaida yao wanakwenda kumpa mtu ambaye tayari ana nafuu fulani ya maisha. Waswahili wanasema aliyekuwa naye ndiye mwenye kupewa, kuongezewa. Sasa kauli hii inathibiti kwa mujibu wa alim katika maulama wa Kiislamu Abdul Hamid ibn Abdul Aziz Kishki, shekhe mkubwa kabisa, anasema ya kwamba wanapotaka kuleta maji hawaendi kuchimba kisima sehemu ambayo hakuna maji, wanakwenda kuchimba kisima sehemu ambayo kuna visima vingi. Bimaana ya kwamba mtu ambaye hana chochote hapewi ile zaka ikamsaidia, anakwenda kuongezea mtu ambaye hana dhiki ya maisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, katika Suratul Ma'arij, ya kwamba anamwambia tajiri wa Kiislamu, elewa ya kwamba katika mali yako sio yote ni ya kwako, fungu maalum ni ya kwangu mimi. Aliwasifu matajiri hao kuwa ni wacha Mungu, na ninasema hivi, wako katika matajiri hao ambao ni wacha Mungu vile vile. Muda hauniruhusu ndugu Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema walladhina hum walladhina, mwanzo wa aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea kwamba watakaoingia motoni ni matajiri. Katika hadithi iliyopokelewa na Imamu Muslim inayopatikana katika kitabu Riyadhus Salihin, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ittala'tu ila aljannati fara'aytu akthara ahliha alfuqara, nilikwenda peponi kuichungulia pepo ilivyo, niliwakuta 90% ya watu wake ni wale maskini. Tajiri kuingia peponi ni sawa na ngamia kupita katika tundu la sindano. Naam, Waswahili wamesema kweli. Akasema wattala'tu ila an-nari, kisha nikakwenda kuchungulia motoni, faraitu akthara ahliha an-nisa, nikaenda kuwakuta wengi wao watu wa motoni ni wanawake. Ndugu Waislam, katika sura al-Ma'arij Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anausifu moto wake, anasema kalla innaha ladha, hakika moto wa ladha ndio moto ulioandaliwa kwa ajili ya matajiri. Sifa yake nazaatan lishawa, mwanadamu akishadumbukizwa humu ndani inashambulia ngozi yake, kwanza lazima imchune ngozi. Nazaatan lishawa, alafu inawaita watu kwa majina yao. Tad'u man adbara wa tawalla, itamuita mtu ambaye aliidharau dini ya Mungu duniani na akaipa kisogo. Na 80% mpaka 70% ya matajiri wa zama hizi hawana mpango na dini ya Mungu. Wallahi alazim, ninaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye amemtuma Mtume Muhammad kwa haki, hatujapata kusikia tajiri aliyefanya jambo la kheri kwa wingi kama wanavyofanya katika mambo ya kipumbavu. Mtu anaufadhili mpira, na kupeni mfano pasina kumtaja mtu huyu, mmoja katika watu walioneemeshwa na Mwenyezi Mungu katika ulimwengu wa hivi sasa. Ninamfahamu na nyinyi mnaweza mkamfahamu, lakini si busara kumtaja mtu katika khutba. Ndugu Waislamu, huyu mtu alifuatwa na kijana wa Kiislamu yuko chuo kikuu, anataka amsomeshe, amlipie ada milioni 3. Alimpa 300,000 katika milioni 3.
Uani kwake kufungua magari 70 ya kifahari, new model Prado, new model Mark II Balloon, zote zimejazana. Huyo huyo baada ya mwezi anaifadhili timu ya mpira milioni 20. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na kama sikusema haki kama hii, hata kama itakuwa uchungu, nitakuwa mimi wa kwanza kuingia motoni kabla yake yeye, kwa kuwa simtaji mtu kwa jina, lakini ninaelezea namna gani Qur'ani ilivyowashambulia matajiri, namna gani hadithi za Mtume walivyowashambulia matajiri. Basi yule ambaye ataitika wito wa Mwenyezi Mungu, huyo ndiyo muumini wa kweli na akabadilika. Mungu anasema wadhakkir, kumbusha, fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, hakika ukumbusho utawasaidia Waislamu wa kweli. Ndugu Waislamu, tad'u man adbara wa tawalla, moto wa ladha utawaita watu ambao wameudharau dini ya Mwenyezi Mungu. Wajamaa faawa, kazi yake duniani kukusanya tu. Wajamaa faawa, kisha akasema innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua illa almusallin. Sifa zao alladhina hum ala salatihim daimun au yuhafidhun walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum. Matajiri wacha Mungu ni wale ambao wanatambua wazi kabisa katika mali zao kuna fungu maalum, si ya kwao. Ni ya kina nani? Lisaili wal mahrum, ni kwa ajili ya waombaji maskini wa Kiislamu ambao wamenyimwa. Ndugu Waislamu, hadithi sahihi nyingine ya Mtume Muhammad inayoonyesha kwamba ndugu zetu matajiri watakuwa na hali ngumu siku ya Kiyama, pale aliposema sharru taami taamu alwalima yud'a ilaiha man yabaha, chakula chenye shari duniani ni chakula cha harusi. Kwa nini Mtume Muhammad wewe umetuhusia tufanye walima katika harusi, tuchinje nyama, tule nyama na wali? Leo unasema chakula chenye shari chakula cha harusini, lakini akaja akatafsiri anasema yud'a ilaiha man yabaha, wanaoalikwa wote ni watu ambao hawana shida ya chakula hicho, wanaotaka wanafungwa ndani, kadi zinazunguka. Lakini harusi bora, nataka nikwambieni kwa mujibu wa Uislamu, ni harusi ambayo inawaita siku hiyo kuwafurahisha, kuwalisha biriani na nyama maskini wa Kiislamu ambaye kwa mwaka anakula nyama mara moja. Na wakifika wanawekwa mabodyguard nje, wanaambiwa zuia, bila kadi haingii. Na pia Mtume Muhammad aliyekuwa bora kabisa, inalikumbusha hadithi ya msiba uliomkuta mama mmoja katika zama zake ambaye alifiwa na mtoto wake. Mara ya kwanza anakutwa na msiba, mama huyo yuko kaburini anamlilia mwanaye. Mtume akamfuata akamwambia, isubiri ya amatallah, fanya subira ewe mja wa Mwenyezi Mungu. Yule mwanamke alimgeukia Mtume akamwambia, ilaika anni, achana na mimi, fa innaka lam tusab bi musibati, kwani wewe hujakutwa na msiba kama huu, hujui uchungu huu bwana, na hujua mimi. Lakini hakumjua kama Mtume. Mtume akamwacha. Rahim alikuwa. Ukienda Madina katika msikiti wa Mtume kuna sehemu maalum inaitwa As-Sufa, yani pahala ambapo Mtume alikuwa anakutana na maskini wa Kiislamu mule, kina Abu Huraira wala lahoi katika masahaba walikuwa. Wallahi Abu Huraira anasema katika hadithi, nashikwa na njaa, namfuata mtu kwa kusingizia kwamba naswali hadithi ya Mtume, lakini nataka nikifika kwake najua ananikaribisha chakula angalau nipone njaa yangu. Kumbe hadithi mimi naifahamu. Ashabu Sufa, eneo maalum Mtume alikuwa anakaa nao, kucheka nao, kuongea nao, kuwaliwaza, kuambia malipo ambayo amewaandalia Mwenyezi Mungu hapa duniani, tofauti na matajiri wa zama hizi. Ndugu Waislamu, Bwana Thalaba ibn Hatib, turudi kwake. Mwenyezi Mungu anaamrisha kutoa zaka katika sura Tauba, anasema khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Khudh, Waarabu wote wanajua, bimaana wenye kujua Kiarabu wanajua neno la khudh ni fi'lu amr. Khudh, Mungu hakusema kaombe, kasema chukua kwa nguvu kutoka katika mali zao hao matajiri. Zaka, sadaka, kwa lugha nyingine inaitwa zaka, lakini zaka yenyewe siku hizi inaombwa vile vile.
Na hata akitoa zaka hiyo anampa mpambe afikishe, yeye hataki kuonana naye yule maskini, anajua nikiona naye ataniambia matatizo yake yote. Naam, ni kweli maskini naye akipata chance hataki kuipoteza, lakini mshairi anasema la tasalanna bunayya adama hajatan wasal alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdhabu. Usimwombe binadamu kitu chochote kile, kinyume chake muombe yule ambaye mlangoni kwake hakuna askari wa kukuuliza unamjua bosi au unamfananisha. Akipita hapa unaweza kumjua? Alikupa ahadi ya kuja, nimwambie ni nani? Andika daftari hapa, tarehe ya kuingia na kutoka, kama vile foleni ya kupelekwa motoni. Lakini anasema mshairi huyu, la tasalanna bunayya adama hajatan, usimwombe mwanadamu kitu chochote kile. Kinyume chake, wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe yule ambaye mlangoni kwake hakuna mlinzi bana kukuzuia. Allahu, tazama tofauti ya Mungu na tajiri wake wa kawaida, maana yeye ndo bilionea wa mabilionea. Allahu yaghdhabu in tarakta sualahu, Mwenyezi Mungu anakukasirikia ukiacha kumwomba. Wa bunayya adama hina yusalu yaghdhabu, lakini mwanadamu akiomba ndio anakasirika, lakini Mungu usipomwomba anakasirika. Angalia shatana bainahuma. Ndugu Islam, Thalaba ibn Hatib, Mwenyezi Mungu anashusha aya ya Qur'ani achukue mali ya zaka kutoka kwao. Mtume anawaambia maswahaba, andikeni barua mbili kwa Thalaba na tajiri nambari 1 katika Hijazi hii, mmoja katika ukoo wa Bani Salim. Anapelekewa ujumbe wa Mtume Muhammad, anasema sam'an wa ta'a, nimekubali wito wa Mtume Mwenyezi Mungu. Kiwango gani nitoe? Ameambiwa kiwango fulani, akatoa zaka yake. Bwana Thalaba ujumbe ulipomfikia ilikuwaje? Sanarifuha fi alkhutbati alqadimati insha Allahu taala, tutakuja kuifahamu katika khutba ijayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiniwezesha mimi na nyinyi. Cha muhimu tuwai sana kabisa katika khutba ijayo. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ansur al-islam wal muslimina wa adhilina qadir waltuf bina fima jarat bihi al-maqadir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala habibika Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wa aqimis salah inna as-salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta.